Bana, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko bomba.
Mbona una furaha, unatabasamu?
Mi always niko hivyo. Kabisa.
Sawa, vipi mnajisikiaje kuwa Mwanza?
Najisikia vizuri sana, sio mara yangu ya kwanza. And I'm really happy to be here. Watu wamefurahi, kilichonileta nimeshamaliza. Ukiniambia kwa nini nafurahi sana sana, nimefanya show nzuri na watu wameenjoy. Yes.
Ya, umejuaje kwamba ni show nzuri?
Audience inaongea. Yeah, audience inaongea. Alafu pia usahau nilikuwa msanii wa kwanza kuperform leo. Kwa hiyo msanii wa kwanza lakini energy na nimeacha jukwaa likiwa vizuri. Yes.
Kwa nini Mopao ni kipenzi cha watu na kwa nini leo umekuwa wa kwanza? Why?
Humble is everything and I've been this game like 9 years, 19 years sasa, miaka 19 naenda. Kwa nini wa kwanza? Mimi sija kuchagua niwe wangapi. As long as nimekuja kwenye shughuli, lakini pia siogopi sehemu yangu ya kazi. As long as nimekuwa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sina shida kwa sababu najua watu wananipenda. Kwa nini watu wananipenda? Kwa sababu nasema humble is everything. Permanent relationship, kipaji pekee hakitoshi, lakini maybe nidhamu pia, discipline, mahusiano na watu. Yes.
Mopao, tumeona creativity imekuwa kubwa sana, watu wanaingia on the stage na vitu tofauti tofauti. Na lakini wewe umeingia leo Mwanza, hujafanya ile creativity yako nini? What's
Sio mtu wa creative sana. Kazi yangu ni kuimba, watu wanapenda niimbe. Na mambo ya creative na set zinahitajika pia investment. Lakini pia sio wote tufanye creative. Sio wote tuingie na set. Kuna wengine tunaingia tuna perform, watu wana enjoy vile vile. Yes.
Tumeona una ukaribu mkubwa na Diamond Platnumz, ni rafiki yako. So unaweza kumuongeleaje kwa tumekuona kila mkoa, Wasafi Festival umeperform vizuri. Unaweza kumzungumziaje Diamond Platnumz?
He's a good man. He's a good man, he's a humble, lakini pia ni mtu mwenye upendo. Diamond ndio mmoja wa wasanii ambao amefanya mambo mengi. He's done. Amefanya vitu vingi sana. Yaani amemaliza kila kitu. Lakini pia ukiniambia nikuelezee Diamond, sisi kuwa hapa ni Diamond. Wewe mwenye kuwa hapa kwenye hoji ni Diamond. Kwa hiyo unapata picha ya ukubwa wa mtu ambaye tunamzungumzia. Yes.
Tumeona goma jipya limetoka, vipi mapokezi yalikuwaje, maandalizi nini?
Ya, mapokezi ni mazuri. Ngoma yangu mpya inaitwa All I Need na nimeimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho na sio agodai agozee. Ni Kiingereza ambacho kimenyooka. Sisi watu ambao tuna elimu za kutosha, lakini ambao tumeamua kufanya global sound and international sound, international marketing. Tumeamua kuchukua na kuweka muda wetu kuanza kwenye lugha, pronunciation, maandishi. Yes, ukilisikiza ile bwana utapata kuelewa kwa nini watu wananiita Mopao, utaelewa vizuri.
Yeah, moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi sana wa Tanzania hawajakigundua ni kuhusiana na kuchange lugha, kwamba sometimes Kiingereza kinaweza kutupeleka mbali. Wewe uliona nini mpaka ukaenda kwenye Kiingereza?
International marketing inahitaji good quality ya muziki, mix and mastering nzuri nini, lakini pia accent is everything. Lugha ni kitu cha muhimu. Hatusemi tubeze Kiswahili au tusimbe Kiswahili, but it's really important to mix the language. Ni muhimu, it's really better to be mix the language. Yes.
Yeah, na ukiimba Kiingereza vipi kwa Waswahili wa Tanzania?
I don't care, I'm just really don't care. They supposed to know. Mbona wanaimba mangoma ya Nigeria na wana bang ma club? Why not mimi wasibang? Wasipoamua kubang wameshindwa kwa wazalendo tu. Kumbe I'm just really don't care as long as nimeimba Kiingereza na watabidi wacheze. Why wanacheza nyimbo za Davido, Wizkid wanashika? Why washinde kushika za Mtanzania mwenzao? So let moving on. Alafu sometimes kwenye mafanikio ukiamua kumlenga du utaki kuchagua risasi. Yes.
Okay, neno moja kwa wana Rock City Mwanza, bila shaka umeenjoy, umefurahia mazingira na umekula samaki.
Nawapenda sana. Sato nimezila za kutosha na kikweli Mwenyezi Mungu abariki sana watu wa Mwanza. Wana mapenzi ya hali ya juu sana. Na ni warembo sana.
Walili?
Wanaume ni mashujaa, majemedari wanafanya kazi, wasichana ni warembo. Mungu amewabariki sana Rock City.
Okay, thank you.
So nice.